Ibrahimu akaondoka huko akaenda katika nchi ya kusini, Mwanzo sura 20 mstari wa kwanza.
Genesis 20, chapter 1, verse 1.
Akakaa kati ya Kadeshi na Suri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. He took Sara.
Yes.
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, e Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema. Ina maana mwanamke Ibrahimu aliulizwa na mwanamke naye akaulizwa.
That means Abraham was asked and the woman was asked.
Akasema, e Bwana, utaua kati ya taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Sioni hatia yangu yoyote.
I see no guilt in me.
Nina ukamilifu wa moyo na mikono safi.
I have perfection of the heart and I have clean hands.
Lakini maonyo yalikuja mazito.
But the warnings came heavy.
Umekuwa mfu wewe.
You are a dead man.
Angalia mstari wa 6. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimekuja kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, nami nikakuzuia usinitende dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse.
See, sixth verse. Amen. Amen.
Mungu akikuonya
When God warns you, He knows you, rafiki yangu.
anakujua, my friend. Hakika yake ukiona Mungu akuonya hakujui tena.
Surely, if you see God doesn't warn you, He does not know you.
Ukiona Mungu akuonye wala hajawahi kufahamu tangu mwanzo.
When God does not warn you, He has not known you from the start.
Na ndio maana madhabahu ya kweli imejaa maonyo.
And that's why the true altar is full of warnings.
Kwa kwenye madhabahu ambayo ina maonyo umekaa kwenye kaburi.
Altar without warnings, that is a grave.
Mungu akikuonya anakujua bado, ana mpango na wewe na kuna kitu anakitaka kwenye maisha yako.
When God warns you, He knows you yet. He has got a plan with you. And God wants something in your life.
Lakini Mungu akiwa akuonyi tena,
But if God does not warn you again, search yourself, perhaps nothing.
jichunguze vizuri, yamkini huna tena. Ni sawa na Roho Mtakatifu unayetembea naye asiyekuonyesha madhaifu yako.
It's like Holy Spirit you're walking with does not show you your weaknesses.
Ni tafsiri ya wazi, yamkini huna tena.
It means you don't have Holy Spirit again.
Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufundisha, kukuelekeza, kukuonyesha ulipokosea.
Because the work of Holy Spirit to teach you, to instruct you, to show you where you are wrong.
Sasa huyu Roho ambaye hakuonyeshi majanga ulionayo,
This Spirit does not show you what are your problems.
Roho asiyokuonyesha shida ulizonazo, hakushuhudii kama una kiburi,
The Spirit does not show your problems, does not testify that you are pride,
hakushuhudii kama moyo wako umeinuka.
does not witness your heart is exalted.
Hata ukivaa ovyo yeye hana shida na wewe.
Even if you dress roughly, it's no problem.
Hata ukifanyaje yeye hana shida na wewe.
No matter what you do, Holy Spirit has no problem with you.
Jichunguze vizuri, yamkini huna.
You have to assess yourself. Perhaps there is no Holy Spirit.
Mtoto wa Mungu, kuna moyo unaokubali maonyo huwa unakuwa karibu na rehema za Mungu.
A child of God. There is a heart that accepts warnings. Always this is close to the mercies of God.
Kwa hiyo ghafla ukishaona unatafuta rehema za Mungu, haraka jitiishe chini ya maonyo ya kimungu.
So suddenly, when you seek the tender mercy of God, submit yourself.
Daudi alifika mahali akasema, mwenye haki na anipige
A David came to a point and say, the righteous man, let them fight me, and it shall be safe in my life.
na itakuwa salama kwangu. Huu ni moyo wa namna gani? Na huyo ndo anaitwa mtu aliyekuwa karibu na Mungu.
What the man of the heart is this? This one called the man close to God.
Leo watu wanasimamishwa tu huduma, wanahama na kanisa.
Today, people are suspended in the ministry. They quit church.
Wanasema simama kwanza,
We suspend you.
fanyia kazi hii.
We suspend you, work on this.
Anasema nini?
He said, what?
Wanajidai wenyewe watakatifu.
They pretend to be holy.
Kuna kitu changu wanakiona.
They see something unique in me.
Una kitu wewe?
And you have nothing, my brother.
Kitu ulichonacho ni kope tu,
What you have is only your eyelash.
tena za bandia. Sema amin.
And there's a fake eyelashes.
Kuna kitu changu.
I have something on my own.
Kuna my friend.
Rafiki yangu.
Mungu waheshimu watu wanaokubali maonyo.
God is so honor a people who accept warnings.
Ukishaona moyo wako umeridhia kurudiwa na Bwana,
When you see your heart is prepared to be chastised by God,
yes, kuna maonyo na kuna kurudiwa na Bwana. Yaani kuna mahali unakubali Mungu akufanye anavyotaka.
there are warnings, chastisement. Sometimes you agree God to do you in any how around.
Sasa kuna watu wanataka wamuongoze hata Mungu mwenyewe.
Some people want to lead God himself.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna mtu anaweza kusimama mbele za Mungu
There is no one who can stand before God with his own righteousness.
kwa haki yake mwenyewe. Watu wanahesabiwa haki kwa neema ya Kristo.
People are counted righteous by the grace of Christ.
Nataka usiku wa leo uondoke na kitu kikubwa kitakachosaidia maisha yako,
I want tonight you live up with something important in your life.
ya kwamba moyo wako unapoanza kukubali maonyo ya Mungu tena na kujitiisha chini ya maonyo ya Mungu anayokuonya rohoni, mwilini, popote pale anapoweza kukuonya, you are about to receive his mercy.
That when your heart is willing to accept the warnings of God, you are ready to submit yourself under the warnings of God. That means you are close to receive tender mercy of God.
Anasema mwenye haki na anipige.
He said, the righteous man, let the righteous man hit me.
Huu ulikuwa ni moyo wa namna gani?
What the man of heart is this?
Sijui kama kuna mtu ananisikiliza.
I don't know there is someone listening to me.
Huu ulikuwa ni moyo wa namna gani?
What the man of heart is this?
Nasikitika kwa ajili ya nchi ya Tanzania
I'm really sorry, sad for the country of Tanzania and the ministries in Tanzania.
na huduma za Kitanzania. Nimeona watu ambao wamekataa maonyo,
I've seen people who have denied warnings.
wakaacha utumishi wao, wakaharibikiwa.
They stopped their ministries. They were corrupted.
Nimeona watu ambao wamekataa maonyo.
I see people denied warnings.
Alafu unajua ni kiburi sana wakati mwingine ukiona unaonywa unamwangalia naye kuonya unakumbuka makosa yake.
And no, it's a pride.
Yaani
When someone is warning you, and the moment God warns you, can use even a drunkard man.
Mungu sana kuonya anaweza akatumia hata mlevi. Kuna saa watu wanaonywa. Sasa ananionya nini yeye mwenyewe ana matatizo hivyo?
There are times people are warned. He said, he warns me, he himself has problems.
Ananiambia nini?
What's he telling me?
Yeye mwenyewe ana matatizo.
He himself is full of problems.
Madam, you have pride.
Mama, hapo una kiburi.
Una tatizo zito ambalo huwezi kulibeba hata na mgongo wako.
You have a heavy problem that you cannot carry even at your back.
Kubali kuonywa.
Be willing to be warned.
Kubali kurudiwa na Mungu.
Be willing to be chastised by God.
Na itakusaidia sana.
This is going to help you a lot.
Na itakuokoa sana.
It will save you.
Sema amina.
Amen.